Kuna vitu vya kimungu hutapata maana hujagharamika. Chochote ambacho unachokitaka uwe na uhakika utakigharamia. Ninaamuru kibali na neema ya Mungu, kila nira iliyowekwa maishani mwangu, nira ya mateso, nira ya mateso, nira ya mahangaiko iliyowekwa maishani mwangu ambayo inasababisha nateseka, vunjika.
Naamuru kibali na neema ya Mungu, kila nira iliyowekwa maishani mwangu, nira ya mateso, nira ya mateso, nira ya mahangaiko iliyowekwa juu ya maisha yangu, ambayo inasababisha
Nilikuwa nasema ya kwamba Yusufu baba yake anaitwa Yakobo. Yakobo ambaye alikuwa ni mtoto wa Isaka. Yakobo ambaye alioa mwanamke anaitwa Rebeka. Yakobo ambaye babu yake anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu ambaye baba yake alikuwa anaitwa Tera, mama yake Jacob alikuwa anaitwa Rachel. Na ninaposema Jacob iko na maana yake. Yakobo maana yake kitakacho kanyaga. Ninaposema Isaka, Isaka maana yake kicheko. Ninaposema Ibrahimu, Abrahamu inatoka kwenye neno la Kiebrania Avram ambayo inasema baba wa taifa, ndiyo maana yake. Na ninaposema Tera ambaye ni baba yake na Ibrahimu, Tera maana yake kuchelewa. Lakini pia ninapoongea Rachel, nasema Rachel inatoka kwenye neno la Kiebrania nasema Rahel, maana yake kondoo. Lakini napoongea Rebeka, Rebeka maana yake kilichoshiba. Ninapoongea kuhusu Lea, Lea maana yake simba wa kike. Na huyu Lea ambaye ndio simba wa kike alikuwa na macho ambayo ilikuwa na tatizo kulingana na tafsiri ya Biblia. Lakini tunamwangalia Jacob alikuwa na wanawake wanne. Lakini kuna tatizo hapa, ama kuna furaha hapa, ama kuna jambo hapa ambalo ni vizuri sana tukilisikiliza sisi wote, ya kwamba wakati ambapo Yakobo alipochukua mamlaka kutoka kwa baba yake, ilibidi akimbie ili ndugu yake asimuue. Alienda kwa mtu anaitwa Labani, na alipoenda kwa Labani huko akakutana na binti na akampenda binti aliyekuwa anaitwa Rachel ambaye alikuwa ni mdogo wake na Lea. Lakini amuona Labani anamwambia, ili umpate huyu binti Rachel lazima utatumika miaka 7. Kwa lugha nyingine, ili upate huyu binti lazima utatumika. Na Yakobo akatumika miaka 7 jinsi unavyojua. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hadi mwaka wa saba. Na alipomaliza kutumika, kuliko wamletee aliyekuwa anamtumikia, wakamletea yule siye. Nataka niseme na mtu mmoja hapa. Chochote ambacho unachokitaka uwe na uhakika utakigharamia. Kama unataka baraka, itabidi ugharamike, my friend. Kama unataka pesa, itabidi tu ugharamike. Kwa sababu dunia hii hakuna kitu utapata bure. Na ujue hivi, chochote utakachokipata bure hutaweza kukilinda. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho utakipata bure utaweza kutumika na utaweza kukilinda.
Kwa hiyo nataka niseme hivi, ikiwa kila kitu ambacho nakitaka kwa Mungu lazima ugharamike, jiandae kuanza kugharamika sasa. Because what does not cost you cannot pay you. Kile ambacho hujagharamikia hakiwezi kukulipa. Kuna vitu unataka kwa Mungu, lakini labda uko na sahau kwa nini hujakubali kugharamika. Acha nikwambie, hakuna kitu kwa Mungu utapata bure, lazima utagharamika. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nasema jina la Bwana libarikiwe. Kwa lazima ugharamike chochote utapata kwa Mungu. Nataka ujue hili ya kwamba itabidi ugharamike. Kama ni pesa unataka, ujue ya kwamba lazima utagharamika. Kama ni pesa utapata, kama ni kila kitu ambacho unachokitaka. In fact, nimeona kwenye Biblia watu wengi sana walipata vitu kwa kugharamika. Chochote ambacho unataka kidumu katika maisha yako, Mungu anataka ujue ya kwamba kina gharama yake. Labda tu nikupe mfano rahisi ambao utakusaidia. Nikupe tu mfano rahisi tu ambao utakusaidia. Nao mfano ni huu. Pesa unapata unapolipwa mshahara wako, hiyo pesa unaitumiaga vizuri ukiwa makini. Lakini pesa unayoipata kwa kupewa ama kuokota, ujuange hata vile hiyo pesa unafaa kuitumia. Kwa nini? Ulichotolea jasho utakilinda. Unaweza okota hapo nje milioni 1 sasa hivi, lakini pia ufanye kazi ulipo milioni 1. Na kuambia hizo pesa zina namba moja, lakini matumizi yake nina uhakika ni tofauti. Kinachokusukuma kufanya matumizi muhimu ya pesa ama ya hiyo hela ni jasho pia uliotolea. Bwana Yesu asifiwe. Labda yule mtu mume wako ama rafiki yako ama mke wako ama mwanao ama ndugu yako anakunywa pombe, na hiyo hela anakunywa pombe anaharibu, maana anajua haisaidii chochote. Lakini akijua ya kwamba hapo ndio source, hapo ndio jasho inatoka, hawezi atajipanga, atajua nitatumia hii kwa kufanya hivi. Ndio maana wewe unayenisikiliza, inapendeza sana unapopata hela, tumia akili vizuri. Tumia akili vizuri. Maana kuna watu wanatafuta kuishi kama wewe, wanatafuta tu hiyo opportunity ambayo wewe unayo sasa hivi na wameikosa. Kama Mungu anaweza akakupa fursa ya kusimama leo, kama Mungu anaweza akakupa nafasi leo, unaweza ukaomba, itumie vizuri. Kwa kinachomsumbua Mungu kwa kasi ni kwamba hujatambua ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali yake. Na kwa sababu hujatambua ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali yake, basi Mungu anajiuliza maswali juu yako. Nimeleta hili somo kwako ili likusaidie, hasa wewe ulio kwenye prophetic altar. Nothing will come to your way in nothing. Nothing will come to your way in nothing. Hakuna kitakachokuja kwa njia yako kwa bure. Naomba nikusaidie. Nimetaka niongee na wewe kama Mkristo ama mtu ambaye unamtafuta Mungu. Labda umeokoka ama hujaokoka, sina shida na hilo. Ninachotaka kusema ni kwamba Mungu anataka mabadiliko yatokee kwako sasa. Mungu anataka mabadiliko yatokee kwako sasa. Ni kweli umepitia changamoto, lakini utambue ya kwamba bado utapitia changamoto, kwa sababu changamoto ni daraja pekee, ni njia pekee inayokuonesha kwamba kuna muujiza hapo mbele. Mateso unayopitia sasa sio ya kukuua, ni mateso yale, ni daraja, ni njia yako. In fact, wewe Mkristo unapoona matatizo, ujue kwamba Mungu anakutengenezea njia ya kufikia kwenye baraka zako. Ndio maana Kristo Yesu alipokuwa anaenda Golgotha, the Bible says ya kwamba aliwekwa miba kichwani. Pamoja na kwamba aliwekwa miba kichwani, Biblia inasema ya kwamba Alichapwa fimbo, mijeledi tena yenye ndoano. Mijeledi yenye ndoano sijawahi kuiona katika karne hii. Ilikuwa ukichapwa ikitolewa inatoa na ngozi, kwa sababu ni ndoano, ni mijeledi alafu imefungwa ndoano wa hawa samaki wakubwa. Kwa akichapa wewe kwa kuitoa lazima itoke na ngozi. Sijui kama mtu ananielewa hapa. Lakini ukimuuliza Yesu kwa nini unakubali maumivu haya, atakwambia kwa sababu mahali nakoelekea ni pakubwa kuliko hapa. Alikubali kupigwa lakini kwa ajili ya future. Anaangalia pamoja na haya anayopitia sitakata tamaa. Mpaka ilifika mahali anaingia mahali alipoona yale yanayotokea, yale yatakayotokea, akamwambia Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie, lakini akasema si kama vile nitakavyo, lakini mapenzi yako yafanyike. Alipoona mateso, usione tu mateso ulio nayo, angalia nyuma ya mateso kuna nini. Maana labda nyuma ya kile unachokiona kinakutatiza kuna kitu Mungu ameweka muujiza, kuna jambo ambalo Mungu ameliweka katika maisha yako. Na ndio maana nakutabiria, inua mikono yako juu, ya kwamba chochote unachokiona sasa kinakuja tu kukuambia ya kwamba kuna baraka nyuma yake. Na naomba nikueleze nikitangaza ya kwamba katika maisha yako chochote ambacho umepitia kwa kulia, Mungu anakuja kurejesha kwa furaha. Kama unaamini sema amina vizuri kuliko jirani yako. Naomba unisikize vizuri. Anaona kinachoenda kutokea kwake, anajiuliza maswali, mbona hili linaenda kutokea? Lakini ukiuliza Yesu, mbona ukubali kuchapwa wakati kanisa utalibeba? Akamwambia ili nizae kanisa lazima, lazima, lazima nikubali kuchapwa. Kuna ahadi ulio nayo, lakini labda unaogopa vita. Ili uitwe shujaa lazima ufanye vita. Yesu, tuige mfano wake. Ninajua unapitia changamoto kubwa sasa kwenye maisha, na labda hujui utafanyaje, labda mambo inaenda vile utake, labda unajikuta huko huko, yani wakati mwingine unaamka ukiwa na furaha, baadaye unaanza kulia. Sina tatizo na kinachokulilisha, maana afadhali ulie leo ila kesho ucheke kuliko ucheke sasa kesho ulie. Nimesema haya yote tu kukuelewesha ya kwamba ili Jacob ampate yule binti wake ilibidi atumike. Ili upate unachokitafuta lazima utagharamika. Kuna ufungulivu mwingine kama hautakubali kufunga na kuomba na kuambia hata ukitoa sadaka utasaidika. Na nyingine hata ukitoa sadaka kama haujui kufunga basi utakwama. So jifunze kugharamika. Jacob anagharamika. Najiuliza kwa nini asipewe gharama ndogo? Nikatambua ya kwamba chochote unachokipata kwa urahisi utakiacha kwa urahisi. Hata wokovu, wale watu wanaokokaga tu ghafla ghafla tu, alikuwa anaona tu rafiki yake ameenda mbele kuokoka, naye anasimama anasema na mimi naokoka. Wale watu hawalindi wokovu. Wale watu wametoka na wokovu, wanajua gharama ya wokovu. Amezaliwa na wokovu, maana kuna mtu amezaliwa na wokovu. Kama hujaokoka vizuri, unaweza kuwa na hatua sasa ya kuokoka. Maana kuna vitu vya kimungu hutapata maana hujagharamika. Gharama ya kwanza ambayo wewe kama Mkristo ama wewe kama mtu unayenisikiliza, nataka nikuambie, gharama ya kwanza utakayoifanya katika ufalme wa Mungu ni kumkubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima utagharamika hilo. Kukubali Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwanza neno kukubali ni kukubali, maana yake bila kushurutishwa, ni kukubali, maana yake hakuna otherwise. Kwanza hakuna njia nyingine tupatao wokovu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama wewe unajua bado hujaokoka, una haki ya kuokoka sasa, una haki ya kugharamika, maana hata Kristo Yesu ili atuokoe sisi aligharamika, akatoa damu yake, akamwaga damu yake ikatolewa ili sisi tukombolewe. Kama tuliyemwamini aligharamika, kama tuliyemwamini aligharamika, manake na sisi tutagharamika. Kama hujatambua hili kama Mkristo ya kwamba tunapita, na ujue hivi ya kwamba mahali dunia ilipo sasa hivi tuko kwenye nyakati za mwisho.
Ambazo itakubidi sana kugharamika kulinda maisha yako vizuri na Mungu. Itakubidi sana kugharamika kufanya kazi kwa bidii, maana hujui nini kinaweza kikatokea badala ya hapa. Huu ndio muda wako wa kujengea watoto wako nyumba ushago. Huu ndio muda wako wa kuinuka. Huu ndio muda wako wa kujenga. Unastahili kugharamika sasa, maana hujui kesho itakupataje. Huu ndio muda wako wa kutafuta Mungu, sio muda wa kuzunguka. Unakuja kanisani wakati kimeharibika, ukiwa sawa unapotea. Kuna vitu ili upate kwenye maisha utagharamika. In fact, vitu zozote zizuri kwenye maisha yako ili uzipate, hey, utagharamika. Utagharamika. Najiuliza, mbona unataka kupata vitu za Mungu kirahisi tu? Hiyo sio kanuni ya kiroho. Labda unatafuta kazi, utagharamika. Ili Ana apate mtoto aligharamika. Sijasema ya kwamba Mungu ni wa condition, ya kwamba ili akubariki lazima, kwani lazima ufast. Sijasema hivyo. Nasema itakugharimu. Pamoja na kwamba Mungu wetu ni baba na sio lazima ufast ndio akupe, lakini lazima ugharamike. Kugharamika wakati mwingine ni kujikataa na kuishi sawa vile Mungu anavyotaka. Haimsumbui Mungu kuona unakataa kuokoka. Kinachomsumbua Mungu ni kuona wazuri kuliko wewe wanaondoka, lakini wewe uko hai. Sasa Mungu anashangaa kuona hata huoni hiyo, ya kwamba kuna watu ambao walilinda maisha kuliko wewe, lakini bado hutaki kuokoka. Habari njema kwako unaona kama mkuki, hutaki kusikia. Wacha nikwambie, kuokoka ni kugharamika. Kuacha watu wabaya kwenye maisha yako ni kugharamika. Kufuata Yesu ni kugharamika. Mpaka Petro anauliza, Bwana, nikikufuata nitapata nini? Because unaniambia nikufuate. Yesu akamwambia, ukinifuata mimi utapokea hapa chini mara 100 na utaona ufalme wa mbingu. Maana ujue kwamba katika kugharamika kwako hugharamiki kwa bure, unagharamika kwa faida ya maisha yako. Haleluya. Unagharamika kwa faida yako binafsi. Hata katika Ukristo unagharamika kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya kuona ufalme wa Mungu, lakini pia unagharamika kwa faida yako. Jacob ili apewe Rachel akaambiwa lazima uifanyie kazi. Jacob akasema sawa. Nashangaa unataka kupata kitu kutoka kwa Mungu na hutaki kugharamika. Utapata? Hutapata. Hata mbingu kuingia ni sawa, lakini Biblia inasema tutapewa taji. Kila mtu atapewa taji. That means ili tupate taji lazima tuwe tulifanya kitu ambacho kitafanya tupate taji. Mbingu tunaweza tukaingia wote, lakini taji zitakuwa tofauti. Ili upate taji kubwa itabidi uwe umegharamika kwa kiwango kikubwa. Umegharamika nini katika ufalme wake? Umefanya nini kwa Mungu ambayo inaweza ikamvutia kukupa? Kama mume wako unaweza ukamkosea na hata kupa hela ya chakula, unataka umkosee Mungu na akupe baraka. Kama mume wako ama mwanao anaweza akakukosea na unamnyima chakula, unataka Mungu ukimkosea akupe biskuti, utashangaa sana. Utagharamika. Na sijasema mimi, nimesema wewe utagharamika. Na hata mimi kuna vitu lazima nigharamike. Pamoja na kwamba unampenda Mungu, itabidi ugharamike. Mpaka Mungu mwenyewe alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Kupenda sio tatizo, lakini shida ni kukosa kuachilia nyuma ya kupenda. Unampenda Mungu, lakini angalia, mwezi umeisha hujaleta hata mtu kanisani. Mwezi umeisha hujamueleza hata mtu habari za Yesu. And you are a Christian. Wewe unakuanga tu Mkristo wa aibu. Ukienda hapo nje wanakuambia tumekuona umetoka church. Mimi siendangi church. Mimi nishaacha mambo ya makanisa. Yaani unahofia mpaka Ukristo wako. Sasa kama unaweza ukahofia Ukristo wako, unataka Mungu naye akusaidie. Naomba niseme hivi. Mungu ameleta ili somo kwako kukuosha masikio, usikie tena na ukumbushwe. Hakuna kitu cha Mungu utapata bure. Hata leo ukiona tunasimama hapa, labda kuna kitu wazazi wetu walifanya na Mungu akatulipa, akawalipa, tukatokea kuwa manabii. Ili uendelee bila kumalizika itakugharimu. Hata kampuni ili iendelee kufanya kazi na serikali isisumbue, lazima italipa tax. Yes or no?
Akipata haulipi tax, sheria ina haki ya kufunga kampuni yako, maana hulipi tax, hucontribute kwa chochote kwenye serikali. Na hata kwenye serikali ya Mungu iko hivyo. Kama hutaki kucontribute, kuunga mkono serikali wa Mungu, huwe na uhakika ya kwamba hata kuna vitu vya kwako pia Mungu hataingilia, na asipoingilia basi utakwama. Kama unaweza ukafungua kampuni yako, kama unaweza ukaifungua kampuni yako, na lazima ulipe tax every year. Hata Mungu kwake pia, ukiwa kwenye kingdom ya Mungu lazima uifanyie kazi, la sivyo wengine watainuka, unabaki pale ulipo. Na sio mambo ya kubembeleza, ni mambo ya mtu kuelewa ya kwamba hii lazima nigharamike. Kumbe kuanzia leo ujue hivi, ili kupata vitu vya Mungu utagharamika.